الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Rabiu Thani mwaka 1444، katika darsa kitabu hadithu al-akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelee na mada al-afu عن الناس, kuwasamehe watu, na tulifikia قول المؤلف حفظه الله تعالى قال: عن أبي هريرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما نقصت صدقة من مال، وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا، وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله. Hii hadithi aliyoitaja الشيخ حفظه الله تعالى، Mtume sallallahu alaihi wasallam abainisha kuwa sadaqa haiwi ni sababu ya kupunguza mali kama vile wanavyodhania wengi katika watu. Sadaqa si sababu ya kupunguza mali ya mtu, bal tazidu adhaafa ma yu'ta minhu, bali sadaqa ni sababu ya kuzidisha ile mali kwa wingi sana, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aibariki ile mali, na baraka inayopatikana katika sadaqa hairudi katika mfano wa ile mali uliyotoa peke yake. Kwa mfano, umetoa katika mali yako mbuzi, haimaanishi kuwa ile baraka Allah atakayojalia itakuwa ni kwa zile mbuzi zako peke yake, bali Allah subhanahu wa ta'ala ukubariki wewe katika nafsi yako, katika mali yako na watu wako wa nyumbani. Bimaana katika kila jambo linalokuhusu Allah subhanahu wa ta'ala hujalia baraka katika dhati ya ile mali na katika nafsi yako, kadhalika watu wako, na yale malipo anayoyapata mja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kesho siku ya kiyama yatosheleza kuwa haikupungua chochote katika mali ya yule mja, bali amepata faida kubwa sana. Tajiduhu inda Allahi huwa khairan wa a'zama ajra, kile mlichokitoa mtakipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kikiwa ni bora zaidi na malipo makubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la pili ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelibainisha akasema, wama zada Allahu 'abdan bi'afwin illa 'izza, ay wa annahu ma zada Allahu 'abdan بسبب عفوه عن شيء مع قدرته على الانتقام إلا عزا وعظمة في القلوب في الدنيا. Allah subhanahu wa ta'ala hamzidishi mja wake kwa sababu ya kusamehe wakati ana uwezo wa kulipiza kisasi, isipokuwa humpa utukufu Na huadhimishwa mtu kama huyo hapa duniani. Na pia yawezekana kuwa maana hii hadithi ni izza anayoipata kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa msamaha aliyofanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wama tawadha'a ahadun lillah illa rafa'ahu Allah. Ma tawadha'a ahadun lillah bi an anzala nafsahu an martabatin yastahiquha, mtu akajishusha kutoka katika cheo ambacho astahiki, daraja ambayo astahiki, akajishusha chini. Malengo yake atarajia kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala, pasi na malengo yoyote mengine. Kwa ametawadha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kujiona utwevu wa nafsi yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kutojiona kuwa yeye ni mkubwa atakikana aadhimishwe. Illa rafa'ahu Allah ta'ala fi dunya au rafa'ahu fi al-akhirah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamnyanyua hapa duniani au atamnyanyua kesho akhira, au fihima ma'an, au akamnyanyua hapa duniani na kesho akhira pamoja. Na kinyume cha tawadhu ni atakabbur, mtu kufanya kibri akawa ajiona. Na hili jambo la ajabu sana, kuwa ukiona katika dhahir mutawadhi ni mtu ambaye amejishusha chini ya ile daraja ambayo yuko, lakini subhanallah, Allah akajalia katika hili ikawa ni sababu ya yeye kunyanyuka. Na mwenye kibri yeye ataka kujinyanyua juu ya wenzake, ikawa ndiyo sababu ya kuanguka, wakawa watu wamchukia, hawataki hata kumuona mtu kama, bali kila mahali akazungumzwa vibaya. Sasa hili jambo kiliona kwa mtu wa dunia si ajabu, lakini ajabu ukiliona hili jambo kwa talib ilm, hapa ndio mimi nashangaa sana, haswa tulab ilm, mtu ambaye amesoma kisha akaja akaishi mjini, sababu aona wale watu wa kidunia kuwa vyeo vyao vyaheshimiwa, naona, lakini mbona yeye aheshimiwi kama hivyo? Mbona yeye akiwa yoshuka kwenye gari afunguliwi gari, kisha akitoa koti la bebwa haraka haraka awekewa kando, akija mahali mwenyewe watu wote wampisha yeye, asipofanyiwa hivyo ona dhulumiwa, hamna heshima nyinyi. Ikiwa wale watu wamekuheshimu hivyo, basi watu wanaheshima kweli, lakini na wewe pia utaridhia jambo kama hili? Kwa mashaallah, ukanyagi isipokuwa kuna mmoja ya kuwekea mkono, kanyaga hapo basi, ndio wataka hivyo. So kuna watu wakiingia mahali, ngoja niwape msemo, yani atakawe kama zungu la unga, wajele mazungu wa unga wale uza unga madawa kulevya wale, Don sijui nani wale, akiingia yeye ataka watu wote wambabaikie yeye, ajiona hakuna kama yeye. Makosa tena makosa yao makubwa zaidi ikiwa wewe wajinasibisha na nini? Na talab alilm. Kwa hiyo tafuta ilmu, tawadha lillah, kuwa mutawadhi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atakunyanyua. Yawezekana kuwa daraja yako iko juu kuliko yule ambaye wanyenyekea ukiwa naye, lakini hilo haliwezi kukushusha wewe katika daraja yako biidhnillah ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atakunyanyua hapa duniani na kesho akhira. Qala ash-shaykh hafidhahu Allah, khilafu ma yadhunnuhu kathirun min an-nas annahu dhullun wa mahana Kinyume na wanavyodhania wengi katika watu kuwa ule msamaha ule kusamea watu ni udhalilifu, ni mtu kujitweza. Fataqulu an-nafsu al-ammaratu bis-su, ile nafsi inayomwamrisha maovu yasema, kaifa ta'fu wa tasfah wa qad fa'ala bika ma fa'al, vipi wewe utasamea wakati yeye amekufanya kile alichokufanya. Watadfa'uhu ila al-intiqam, kisha ile nafsi yamsukuma katika kufanya nini? Kulipiza. Watuhimuhu anna al-intiqama huwa al-izz, kisha humgeresha na kumfanya akaona kama kule kulipiza kisasi kule ndiyo izza, ndiyo kuonyesha kuwa wewe una nguvu. Na kwa kweli hii ndiyo hali ya nafsi. Nafsi ikifanyiwa jambo mara nyingi yamsukuma yule bwana katika nini? Katika kulipiza. Wakati mwingine hata ule msamaha mtu asamehe kwa sababu hawezi kulipiza, pengine kapigwa kumbo bahati mbaya njiani, jamaa akampiga kumbo, basi ataka kulipiza, akigeuka hivi akiangalia aona do, yule mtu hata simfikii kwenye kiuno. Ah, vipi bwana, pole bwana, nimepiga kumbo. Ha, basi shakusamehe bwana, shakusamehe, nishakusamehe, kwa sababu aona hawezi. Lakini lau kama angeliweza angelipiza, sababu nafsi ndio iko hivyo. Lakini la, Mtume sallallahu alaihi wasallam akuelekeza Muislamu kuwa hata pale unapokuwa na uwezo, Allah amekupa uwezo juu ya yule unayemlipiza, uwe utajizuia na kumsamehe. Huyu yuwazidi kuwa na izza na utukufu mbele za watu, na azidi kuwa na izza na utukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amnyanyua, ampa izza. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: فبين الصادق المصدوق أن الله لا يزيد العبد بالعفو إلا عزا. Akabainisha mkweli ni kusadikishwa kuwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala hamzidishi mja kwa msamaha isipokuwa humpa izza na utukufu. Wa annahu la tanqusu sadaqa min mal au la tunqisu sadaqatun min mal, sadaka haipunguzi katika mali yako, haipunguzi chochote. Wa annahu ma tawadha'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah, na kuwa hakuna mja atanyenyekea kwa ajili ya Allah. Eleweni hapo, kuna watu wengine wajinyenyekea kwa ajili ya watu, namaanisha aweza kujifanya yeye ni mtu mutawadhi ili watu wamuone yeye ni mutawadhi, mashaallah, ni mtu down to earth bana, wamsifu. Kwa hafanyi lillah. Huyu utamwona baada ya muda, subhanallah, baada ya muda atakuwa akifanya ule unyenyekevu wake wa tasannu, wa kujifanya. Wale watu wasema mwangalie, mwangalie, ajifanya mutawadhi, mrongo mkubwa, na nasemjua yule. Sasa watu waanza kukusimanga. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakuona wewe katika sehemu nyingine ule unyenyekevu huna, si mkweli, lakini unafanya tasannuan, labda pengine kuna watu ambao hawakujui wewe ukajionyesha mbele yao, au mbele ya watu wengi wajifanya wewe ni mutawadhi, lakini ukiwa kwako nyumbani muongo, si hivyo. Sasa hii hujafanya lillah, lazima iwe lillahi, kwa ajili ya Allah. Qala wa hadha raddun lima yadhunnuhu man yattabi'u adh-dhanna wama tahwa al-anfus min anna al-'afwa yudhilluhu was-sadaqata tunqisu malahu wat-tawadhu'a yakhfidhuhu. Na hii hadithi ya warudi wale wanaodhania na wale wanaofuata shaka na matashi ya nafsi zao, wao hudhania kuwa msamaha humdhalilisha mtu Na sadaqa hupunguza katika mali, na unyenyekevu humshusha mtu. Hii hadithi ya warudi hao wote kuwa si kweli, ni kinyume na vile mnavyofikiria. وقال رحمه الله: فالعز الحاصل له بالعفو أحب إليه وأنفع له من العز الحاصل له بالانتقام. Ile izza anayoipata mja kwa kusamehe yapendeza zaidi kwake yeye na ina manfaa zaidi kwake yeye kuliko izza anayoipata kwa kulipiza. Yawezekana mtu akalipiza akasikia nafsi yake imetosheka kuwa namlipiza, lakini namlipiza. Yawezekana kuwa badala ya kumlipiza kisawasawa angalau hata anrusha kofi, lakini ninampata, lakini ile moja si ninampata, lakini yani asikie nafsi yake haina raha mpaka awe anlipiza. Ni kweli wengine asikie utulivu kuwa anlipiza ile haki yake amepata sehemu, lakini kule kusamehe ile izza anayoipata na nafsi yake ni kubwa zaidi na ina raha zaidi. Kwa nilikuwa naweza kumfanya kadha wa kadha, lakini mimi kamsamehe, tafanyaje bwana, msamehe. Naona nikimlipiza nitamuumiza vibaya sana, niwache. Aisha kusamehe, nenda. Ile raha unayopata ya nafsi ni kubwa zaidi. Fa inna hadha izzun fi dhahiri, kule kumlipiza mwenzako kisasi ni izza, lakini ni izza ya dhahir tu. Wa huwa yurithu fil batini dhullan, lakini hurithisha katika moyo wa mtu udhalilifu. Wal afu dhullun fil batin, na msamaha haiwezekana kuwa moyo wako kwambia mbona wewe wajidhalilisha wamwacha, mlipize huyo. Wa huwa yurithu al-izza batinan wa dhahiran, lakini jambo hili kwa kweli larithisha na kuleta izza kwa dhahiri yako, na mwisho wa kuisha ndani ya nafsi yako utahisi ile izza kwa sababu ya kusamehe, tabia ya kusamehe. وما انتقم رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه قط إلا أن تنتهك محارم الله فينتقم لله، وهذا من كمال خلقه وكريم صفحه وعفوه. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kumlipiza mtu kwa ajili ya nafsi yake katu. Bimaana mtu akimkosea yeye amsamehe, lakini isipitwe mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiguswa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam hukasirika na hulipiza kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Allah jalla fi ula. Dini ya Allah subhanahu wa ta'ala hakubali kabisa mtu yoyote aiguse na kuichezea. Ama ikiwa lile kosa amemfanyia nafsi yake yeye, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisamehe, hajawahi kulipiza kwa ajili ya nafsi yake. Ana Aisha radhiyallahu anha zawji an-nabii sallallahu alaihi wasallam annaha qalat, Aisha radhiyallahu anha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ummul mu'minin, asema ma khuyyira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina amrayn illa akhadha aysarahuma ma lam yakun ithman. Hakupewa khiari Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo mawili isipokuwa alichagua lile jepesi zaidi, maadamu ndani yake hakuna nini? Dhambi. Maadamu ndani yake hakuna dhambi. Kwa mfano, kukitokea kuwa kuna mvua, wale watu wanaposwali kwa mfano salatu al-maghribi, wameruhusiwa kisheria kwa ajili ya kufanyia wepesi, kwa ajili ya ule wepesi wa swali na nini na Isha kamili, lakini si kwa kufupisha, si wasafiri. Na pia kwa mfano mtu aweza kusema kuwa mimi nitaswali inapofika wakati wa Isha nyumbani, kwa sababu kuna mvua siwezi kuja msikitini, na ruhusa ya kisheria kufanya nini? Ya kuswali nyumbani, na sheria imeniruhusu.
Sasa ikiwa wewe ni imamu wa msikiti kwa mfano, kuna mawili, ima uwaswalishe maghrib na isha, wao watapata jamaa swala zote mbili, au uswalishe maghrib kila mmoja arudi kwao, isha kila mmoja ataswali kwao nyumbani. Ndiyo kweli watakosa nini? Jamaa, lakini wana ruhusa ya kisheria. Katika hivi vitu viwili kwa mfano ukipewa utachagua lipi? Ni bora zaidi uswali na wao maghrib na isha kwa jamaa, sababu ajira yake ni kubwa zaidi, sawa. Kisha kila mmoja aende kwake akalale, ashamaliza swala yake usiku. Hili ni jepesi zaidi na hakuna dhambi ndani yake, bali waingia katika kuwa umefuata nini? Ruhusa uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na mfano wa kama hivi, kuna mambo mawili uyachague. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichagua lile jepesi zaidi, maadamu si dhambi, maadamu si dhambi kufanya lile jepesi zaidi. Fa in kana ithman kana ab'ada an-nasi minhu, ikiwa lile jambo jepesi ni dhambi, basi atakuwa mbali kuliko mtu yoyote na ile dhambi, mbali kabisa, hayuko nalo kabisa. Leo kuna watu watafuta lile jepesi ambalo ni dhambi walifanya, kisha watumie hoja inna Allah ghafurur rahim, Allah tansamehe. Kama wale wanaochukua loni za riba, na watu wachukua loni za riba kwa shubha ndogo tu. Kwa sababu gani? Anasema ile benki si yajiita Islamic Bank, kwa hivyo haina neno, mimi naenda kuchukua loni pale, haiwezekani kuwa riba. Na wakapata watu, kwa mfano mmoja auliza swali, mimi nataka kuweka pesa zangu, sina kazi nazo, kwenye fixed deposit account. Kwa wale ambao wanielewa waelewa nakusudia nini. Fixed deposit account ni account ambayo waweka pesa zako kwa makubaliano baina yako wewe na ile benki. Hauwezi kuzitoa wakati unapotaka wewe, bali mkubaliana baada ya miezi 6 ndio mimi nitachukua kwa mfano pesa zangu kulingana na makubaliano, mwaka mwezi. Lakini nikija nikichukua kuna nini? Kuna faida nyingi pale ndani yake zinapatikana. Naweza kusema ikiwa sikosei Saidi na utanikosoa, kuna uwekezaji katika benki una riba nyingi kuliko fixed deposit account? Hakuna. Kwa hiyo ndiyo yenye riba nyingi zaidi kuliko zote. Nimesoma commerce nikapata A plane, alhamdulillah. Msijukona nafikiri labda nazuga zuga mambo hapa. Alhamdulillah. So kwenye commerce ama accounts ama kusoma business utasoma mambo yanafungamana bank. Alhasil ndio account ambayo ukiweka pesa zako namna hiyo ile riba yake wa nyingi zaidi. Sasa bwana mmoja amuuliza shekhe, nafaa mimi kuweka pesa zangu namna hiyo kisha nikachukua ile riba? Yule shekhe amuuliza, kwani hiyo benki hizo pesa zako yazitumia katika biashara gani? Maanake wale banki wakwambia zile pesa ukiziweka wazitumia kwenye nini? Kufanya biashara, kisha ile faida mwagawanya. Hiyo ndio lugha yatumika. Sasa yule yuwapigia simu, yule muulizaji simu, halo benki hapo, nataka kuuliza hizo senti zangu hizo mwazifanyia biashara gani vile? Ah, senti zako sisi tuuza Kimbo na Blue Band, kwa hiyo usijali wewe, uko safe kabisa. Okay, tununua oil tukiuza na nini, maneno kama haya yatumika. Kisha enda kumwambia shekhe wake, wamesema bwana zile pesa zangu wazitumia kwenye biashara. Mimi nazungumza zile nchi za Kiarabu, mara nyingi yatokea kama hivi, kwenye biashara ambayo biashara yenyewe ya halali, yani wao wauza oili, petroli, nini, kisha ndio ile faida nawekewa mimi. Ambia basi hiyo halali. Umeelewa? Wallahi alazim, naambia hiyo halali. Kwa nini? Sababu biashara ya halali. Lakini hana hasara huyo, yeye wapata faida tu, ima ile faida yazidi ama yapungua. Lakini kwa mfano amekuja baada ya miezi 6 kisha akaambiwa, bwana ile biashara tulioingia ile wewe mtu wangapi?
Natoa milioni 10. Maal asaf tumpata hasara zimbakia milioni 8. Takubali? Sasa biashara ya kivipi hiyo ambayo hakuna hasara, daima faida? Kwa akili tu timamu. Na hapa ni kama umewakopa wale bank, wewe waje kuchukua na nini? Na faida. Sasa kuna mashehe ambao wawatolea watu fatwa hivyo. Wako wengi tu duniani, wengi sana. Kwa mfano wewe ukimwona shekhe amewekwa kwenye ile wanaoita sheria board, sheria board ya hizi benki, utawakuta hizi ndio fatwa zao. Kwani afanya biashara gani hapa? Sasa mfano wake ni kama hivi, wewe umekuja kunikopa mimi shilingi 1000, kwambia ukinilipa mwezi ujao utanilipa 1500. Yule bwana akakubali shingo upande. Kwa nini? Kwa sababu ana haja. Kwambia haya nipe bwana, nitakulipa 1500. Kisha eti kwa kutaka kujustify kile kitendo alichokifanya, kukitengeneza tengeneza hivi, wamfuata wamwambia, kwani nikuulize wewe wafanya biashara gani? Akwambia mimi nauza vitumbua. Wewe umuonee huruma, uza vitumbua. Oh, kwa hivyo biashara yako ya halali basi utanilipa 2000 sababu biashara yako ya halali. Ni sawa hivyo? Yani kwa kuwa afanya biashara ya halali ndio ule riba. Hebu nyinyi mashehe mnaotoa fatwa hizi mcheni Mungu nyinyi. Wallahi mwaingiza watu kwenye madhambi makubwa ya riba. Na nyinyi mnaofanya biashara chungeni mashehe kama hawa ambao wataka fatwa wa kujibu unavyotaka wewe. Wewe watakaje wewe? Ile fatwa atakutengenezea ili wewe usikasirike. Kwa hivyo watu wachunge sana. Haya mambo yatokea. Sababu ndogo tu, mtu akipata kitu kidogo, shubha ndogo tu, kuwa pengine labda yaweza kuwa yafaa, pengine, basi wavurumiza kila kitu. Watu wamekuwa hawajali yaja kwenye halali ya maharamu. Wallahu musta'an. قال وما انتقم رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه إلا أن تنتهك حرمة الله عز وجل، متفق عليه. نمتوم صلى الله عليه وسلم hajalipiza kisasi kwa ajili ya nafsi yake isipokuwa yakiparamiwa yale aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wakivuka mipaka ya Allah, basi hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam atalipiza, hakuachi. Sasa hii ni mipaka ya Allah, hauwezi kuvuka mipaka aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu musta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.